Tupungiane mawakili wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana. Kuna watu wakishainuliwa, labda wakati huo alikuwa anaweza kuja hata morning glory, anaomba mpaka unashangaa kajasho kanatoka morning glory. Akishainuliwa amepata kila anachotaka na morning glory haji. Ukimuuliza, unajua, unajua, Mungu anataka usitoke mahali alikokukuta. Amina, watu wa Mungu. Kama amekukuta wewe ni muombaji akakuinua, baki na uombaji wako. Kama amekukuta wewe una nafasi fulani, baki mahali ulipo, anazidi kukuinua. Haleluya. Tumesikia hapa mtoto wetu Matthew, tunamfahamu. Wengi tunamfahamu, amelelewa hapa. Lakini kwa sababu anajua Mungu alikomtoa, hajaweza kuachana naye. Na hata leo akisimama unaona kabisa, kijana mafuta yako ndani. Haleluya. Basi nishangilie hata kwa ajili yake. Saidie kumshangilia Bwana. Amen. Si unajua kuna vijana anaweza akawa Arusha Road ni mzuri, akitoka Arusha Road akienda kule, kwani nani ananijua? Anabadilika, lakini hajabadilika na hatabadilika, ninaamini na Mungu atazidi kumuinua. Haleluya. Ndivyo ilivyo kwangu mimi na wewe. Chochote kinapoongezeka, baraka inapozidi kwako, usimsahau Mungu. Sije ukasema ni akili zangu. Na Biblia inasema usizitegemee akili zako mwenyewe, hautavuka. Mtegemee Mungu peke yake. Kwa hiyo hawa watu walitoa sadaka zao kwa sababu walijua aliyowainua na kuwafikisha hapo ni Mungu mwenyewe. Walijua kabisa, sio kwa mkono wao, sio kwa uwezo wao. Waimbaji wao wanaimba, mimi sio mwimbaji, siwezi sana. Wanasema kama si mkono wako. Nisaidieni basi jamani, kidogo tu, alafu tumwambie Mungu kwa kweli, kama sio mkono wako nisingekuwa nilipo. Wakati wanaimba kwa dakika moja, wewe tafakari, hivi kama si mkono wa Mungu ningekuwa hapa nilipo? Hivi kama si mkono wa Mungu afya nilionayo ningekuwa nayo? Hivi kama sio mkono wa Mungu mume na mke niliye naye ningekuwa naye? Hivi kama si mkono wa Mungu kazi nilionayo ningekuwa nayo? Unaendelea kukumbuka wangapi umesoma nao, wangapi umemaliza nao masomo, wako wapi? Mbona hawana hicho ulicho nacho kama sio mkono wa Bwana? Haleluya. Dakika moja tu.
Kama si mkono wako, ningekuwa wapi? Kama si huruma zako, ningekuwa wapi? Bwana, kama si mkono wako, ningekuwa wapi? Kama si mkono wako, mkono wako, mkono wako, ningekuwa wapi? Kama si mkono wako, kama si mkono wako, mkono wako, ningekuwa wapi? Kama si huruma zako, huruma zako, huruma zako, ningekuwa wapi?
Hebu mpe Yesu makofi ya sifa. Haleluya, haleluya. Hata mimi leo kusimama hapa, kama si mkono wa Bwana nisingeweza. Yuko mama wangu wa kiroho, Mama Msuya, nampenda. Kila inapoitwa leo nampenda. Yeye anajua. Alinikuta sijui hata kuomba, yeye anajua. Alijua wakati ninaomba nilikuwa nasinzia, yeye anajua. Alijua nilikuwa na udhuru hujawahi kuona. Tunakutana nyumbani kwake, lakini siku za maombi wakishirikiana na imani, wasiponikurupusha siondoki. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo hapa nilipo, hata nikiwa wapi, siwasahau hawa watu. Yaani sitakaa niwasahau. Haleluya.
Usisahau ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi huwa tunasahau fadhili za Mungu, wema wa Mungu, na wakati mwingine tunakumbuka mambo mengine. Lakini nataka nikwambie, sadaka ya mavuno ni sadaka inayotufanya tuukumbuke wema wa Bwana kwa mwaka mzima. Mungu amekutendea mema kwenye afya. Mungu ameitendea mema kazi yako. Mungu ametenda mema kila mahali. Anatamani tu kuona ya kwamba utafanya nini. Amen. Lakini wana wa Israeli walitoa kama shukrani kwa Bwana, walitoa kwa furaha, kwa imani kubwa, kwa kuwa walijua wanayempatia ndiye aliyewapatia na atawapa tena. Kwa sababu gani? Sadaka ya mavuno ina mambo makubwa mawili ndani yake. Jambo la kwanza, unamshukuru Mungu kwa kila alichokutendea. Lakini jambo la pili, unaweka kama mbegu mbele za Mungu kwamba Baba, mwaka huu umenipa uhai, umenipa pumzi, umenipa afya njema, na kurudishia kwa furaha, kwa imani kwamba najua hiki ninachokupa leo ni shukrani, lakini ndani yake ni mbegu, nitavuna tena mwakani. Haleluya watoto wa Baba. Haleluya watoto wa Mungu. Kwa hiyo ina mambo mazito ndani yake. Wewe unaweza ukaitoa tu. Wengi tunaitoa hii sadaka kawaida kawaida. Na kuna wengine inawezekana hata leo wanasema, ah, mama naye amalize tu aondoke. Sikiliza, hakuna jambo jema linalokuja bila maandalizi. Unataka kupokea kitu chema, lazima kuweko na maandalizi. Hapa tunaandaliwa kupokea. Hapa tunaandaliwa kwenda viwango vingine. Hapa tuko tunaandaliwa. Wewe unayeniona leo kwa sadaka ya mavuno ya mwaka huu, sitabaki nilipo. Kwa nini? Naenda kujua ninayemtolea namshukuru, lakini atanipa tena. Haleluya, atanipa tena. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Hebu tupunge namna hii. Hawa watu walitoa kwa heshima, walitoa kabla hawajaanza matumizi yao ya chakula.